Kia ugeni hapa. Kama kawaida hapa ni Sober House, wanakuja watu kuomba msaada. Kwa hiyo hapa nimepokelewa. Dada, kuna mgeni wako ndo huyu hapa, anaitwa Bwana Abbas.
Abasi Ernest Mtambashi.
Abasi, wewe umeniambia ulikuwa unavuta pamoja na huyu hapa.
Ndio nilikuwa navuta naye, alikuwa ni swaiba wangu, tulikuwa tunavuta wote pamoja, tunashare maskani wote pamoja.
Lakini unamuonaje mwenzio? Hebu mtazame vizuri kuanzia juu mpaka chini.
Kwa kweli mabadiliko nimeyaona, mabadiliko nimeyaona.
Ha?
Kwa hiyo
Unajisikiaje mtu ambaye ulikuwa unavuta naye afu yupo kwenye hii hali, wewe bado ukiwa unateseka?
kwa kweli inaniuma sana moyoni, na ndio kitu kinachonifanya mimi kwamba nione kwamba hakuna kinachoshindikana, kwa sababu tulikuwa katika same level. Sasa kwa nini mimi niendelee kuwa hivi awe hivi? Kwa ndio kitu kinachoniuma zaidi. Kwa nini yeye mabadiliko haya? Kwani yeye ana nini? Kwa nini mimi nashindwa kubadilika na kuwa hivi? Kwa hiyo ndio maana na mimi nimeamua sasa, sitaki kurudi nyuma kwa kweli. Kwamba
Kwa hiyo ushuhuda wa mwenzio unauchukua wewe kama darasa.
kama darasa kwangu, tena darasa tosha kabisa kwamba
Bwana Omari, wewe nenda bwana. Basi hamna neno, ngoja tukakae zetu pale chini ya mti tuweze kujadili mawili matatu, au sio?
Sawa. Haina.
Sema mimi naye mfupi jamani, hem njoo tujilinganishe kidogo. Twende pale chini ya mti tukadiscuss sasa, uniambie, au sio?
Pili, kwa hili ulitutolea sisi kutusaidia sisi vijana, labda ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika utendaji wako wa kazi wa kila siku, kwa sababu unapokea watu wa aina tofauti tunaotoka kwenye, naweza nikasema tunaotoka labda kwenye mazingira tofauti na mazingira ya uraibu, mazingira ambayo ni mabaya zaidi, kwa sababu wote tunatofautiana katika uraibu wetu. Kwa hiyo kuna wengine wanatoka kwenye uraibu wa madawa, wengine uraibu wa pombe. Kwa hiyo unakuta, yani unakutana na changamoto zipi kutupokea sisi vijana tunaotoka kwenye
Okay. Asante ndugu mtazamaji. Changamoto ni nyingi, lakini changamoto ambayo nakutana nayo kubwa kwanza ni unyanyapaa kutoka kwa jamii. Unajua jamii inanyanyapaa sana nyie. Kwa mfano nakutana na wewe, yani jinsi ambavyo upo hivyo, mtu anajua yule tayari yani ni kichaa, yani tuseme ni kichaa. Ukiangalia nywele zako hazijapitia shanuo kwa muda gani?
miezi mitatu?
Miezi 3. Hujachana nywele. Unaosha vizuri.
Hapana,
Kwa hata kuosha uoshe. Kwa hiyo ukipekua pekua unaweza kukutana na chawa.
inawezekana, siwezi kusema uongo. Ndio.
Nini kinakufanya usioge?
Yani ni ule kwamba mimi nikishavuta yale madawa, ile kuoga naona kama narusha steam vile, na ile muda wa kuoga inakuwa kama vile yani huo muda haupo, yani kwamba naoga ili iweje.
Yaani ukiwa umevuta ukioga, yani ile starehe unaona kama inakimbia.
Nakimbia, na nikiwa sijavuta nakuwa nasikia baridi, kwa hiyo kuweka maji mwilini inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nakuwa niko katika pande mbili, kwamba nikishavuta nikioga ile steam naikimbiza, na kabla sijavuta siwezi kuoga kwa sababu nakuwa nasikia ile harufu baridi. Kwa hiyo maji inakuwa kama ni mtihani kwangu
Kwa hiyo unakuwa adui yake maji.
kabisa.
Hivi unaweza kupata usingizi kweli bila kuoga?
Unapata na usingizi unaopata sisi na madawa
Ni usingizi wa kununua.
kununua exactly.
Hiyo exactly umeitamka vizuri hiyo. Una elimu gani ndugu yangu?
Ni form 5.
Ulishia form 5. Nini kikakukumba?
Nilikosa credit moja, nilikuwa na credit mbili, nikawa nimerisiti kupata credit moja, nilivyoikosa basi nikakata tamaa ya kusoma. Ndio.
Okay. Wapendwa watazamaji wa Sober House TV, nilimpa kwanza nafasi ndugu yangu ajaribu kunihoji. Yaani asimame kwenye upande wa mtangazaji. Yaani yeye awe mimi alafu anihoji, kwa sababu kila siku mimi nakuwa na wahoji wao, wanakumbana na nini mitaani na kadha wa kadha. Kwa hiyo leo nilipata nafasi na yeye ya kumpa nafasi ndugu yetu huyu aweze kunihoji. Kaniuliza ni changamoto gani ambazo ninazipitia katika utendaji wangu wa kazi, hasa ukizingatia nakutana na waraibu tofauti tofauti, kusema kutoka sehemu tofauti tofauti. Kikubwa nilichomwambia ambacho nakupana nacho kiukweli ni unyanyapaa kutoka kwa jamii. Hili ndio ambalo limekuwa likinitesa kila siku, kuona wanajamii bado wanaendelea kuwaona hawa watu ni kama watu ambao hawawezekaniki tena. Si kweli, kuachana matumizi ya dawa za kulevya inawezekana sana. Mimi naitwa Pili Misana. Pili Misana, nikukaribishe uweze kufuatana na mimi kuweza kujua ndugu yetu huyu nini kimemkumba, lakini nimegundua kumbe anaweza kuwa mtangazaji. Hebu nikumbushe, unaitwa nani?
Naitwa Abasi Ernest Mtambashi.
Abbas Ernest Mtambashi. Historia yako kwa ufupi Abbas, mpaka ukajikuta huko hapa leo.
Mimi ni historia yangu, nimezaliwa Mwanza, nimesoma pale pale Mwanza shule ya msingi Kirumba, nikaja form 1 mpaka form 4 shule ya Takwa. Baada hapo nikaendelea na form 5 Takwa pale pale. Baada ya kukosa credit nikawa nimejiona kama mimi labda yani ujana navyo naweza nikasema make
Samahani brother Abbas, nikukatishe kidogo. Kuna wakazi wengi wa Mwanza, mimi mwenyewe ni wa Mwanza, kwa hiyo unaweza ukawakumbusha ndugu zetu wa Mwanza ni Takwa ya mwaka gani na umezaliwa miaka mingapi iliyopita?
miaka 40 naweza kusema, make nimesema nimezaliwa tarehe 7 mwezi wa pili 1981.
Wow, unajua mimi naye tumepishana siku mbili. Mimi nilizaliwa tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 1900 hiyo. Sitaki watu wanijue juu.
Kweli kwa hiyo nikawa 90 ndo nimeanza shule ya msingi Kirumba, iko Kirumba kule shule ya msingi. Baada ya hapo nikaja Takwa 96 ndo nimeanza Takwa pale. 97 I mean 96 ndo nimemaliza shule darasa la 7, 97 ndo nikawa nimeanza form 1 Takwa, nimemaliza 2000. Shule ya Takwa ya Kirumba kule. Baada hapo 2001 ndo nikaja Takwa ya Ghana. Nimesoma pale form 5. Baada hapo nilipokosa credit basi na ujana kwa umeniingia, ndo nikawa nimetoka Mwanza nikaja Dar huko, nikawa nimechukua vitu baadhi vya mamangu marehemu naweza nikasema, nikaja Dar nikatumia. Baada ya hapo tena nikawa nimempigia mamangu simu kwamba maisha yamekuwa magumu, niliondoka kwako kwamba nakuja kutafuta maisha, nichukua baadhi ya vitu vyako, naomba nisamee. Mzazi kama mzazi, na mimi ndo mtoto wake pekee, hakusita kunisaidia, akaniambia rudi nyumbani. Baada hapo akaniambia unachotaka kufanya nini, nikawa nimeapply course, nikamwambia mimi nataka kusomea mambo ya hoteli.
Samahani kidogo. Alafu naomba tu sauti kidogo. Wakati unaondoka Mwanza ulichukua nini cha mama?
Nichukua cheni yake pamoja na deki ya video. Nilikuwa nimekuja Dar, nimeviuza hilo deki, cheni yenyewe nikaja kuibiwa bichi pale, sikuiuza ile deki, nikawa nimeuza, ndo nikawa nimeingia kwenye starehe hizi. Baada hapo nikawa nimerudi tena Mwanza baada ya kumuomba samani. Basi mzazi kama mzazi akanipokea, akaniambia unataka kufanya nini? Nikamwambia mimi nataka nisomee mambo ya hoteli. Na kweli nikawa akaniambia uko tayari kweli. Akawa amemwambia mtoto wa dada yake anaitwa Ziada yuko Mwanza pale, ndo akawa amenipeleka hotel management kwa Gereta Victoria, chuo kilikuwa Isamilo kule. Nimesoma pale. Baada pale nikawa nimehitimu, nikawa nimeenda kuomba field Tilapia, nikaanza kufanya kazi
Kazi Tilapia Hotel. Unajua kwa Mwanza enzi hizo ukizungumza Tilapia Hotel ndo hoteli ambayo ilikuwa ni ya kitalii kweli kweli. Kwa hiyo ukafanya kazi. Ukafanya kwa muda gani pale Tilapia?
fanya kwa miaka 3. Baadaye pale Tilapia tu, kwa sababu ni yuko share na hoteli.
Story yako ni nzuri, naomba sauti kidogo brother.
Yuko share na hoteli moja inaitwa Mbalageti, iko Serengeti. Baada ya kufanya pale Tilapia nikawa nimehamishiwa tena Serengeti kule, nikaenda kufanya kazi mbuga ya wanyama.
Ndio.
Nimefanya pale, lakini sasa ndo yani sijui nilikuwa yani siwezi yani sijui nini kilichokuwa kinani, kwa sababu hata kama nilikuwa nikipata hela nikija mjini huku inakuwa ni mambo ni yale yale, narudi kwenye madawa. Kwa hiyo kwa ujumla yani sijui ni nini kilichokuwa kinapelekea vile.
Nikuulize, wakati unaanza kazi Tilapia Hotel tayari ulikuwa umeshaanza kutumia dawa za kulevya?
Ndiyo nilikuwa natumia dawa za kulevya.
Ulianza kutumia dawa za kulevya kipindi gani? Kipindi unasoma?
Hapana, baada ya kumaliza form 5,
Baada ya kushindwa form 5.
kushindwa form 5 exact, 2001 ndo nikaanza kutumia dawa za kulevya.
2001.
Ndio.
Okay.
Kwa nikawa nakuja nafanya kazi Serengeti, nikirudi likizo naenda kumsalimia mama. Nilikuwa namficha mama, akawa ananiuliza bado natumia, niambia hapana mama. Na kweli nilikuwa nikiondoka kwenda Serengeti nilikuwa situmii madawa aina yoyote. Sawa, nilikuwa naondoka Mwanza navuta kwamba hii ndio ya salama, nikifika Serengeti kule kweli nateseka siku mbili tatu zile za arosto, naweza nikasema kuna yale maumivu ya arosto, nateseka siku mbili tatu. Baada ya hapo naanza kufanya kazi vizuri, lakini sasa na hapa kabisa nikirudi Mwanza sasa hivi mimi sivuti madawa, lakini sasa nikipata ile likizo ninasema livu, kwa sababu kwa nafanya miezi mitatu unapewa likizo mwezi mmoja. Kwa hiyo nikiwa nikirudi nikipata ile livu ya kurudi, yani niko kwenye basi nasikia ile kiu tena inaanza kuninyemelea, na nilikuwa nafika na mabegi yangu Kirumba, naagiza kwanza kete navuta ndo naenda nyumbani.
Kwa ile hela yote ambayo umeitumia umeitafuta miezi mitatu unakwenda kuimaliza kwenye ile likizo.
Kwenye likizo yote na naenda kuvutia unga yote.
Kwa hiyo ulianza kutumia dawa za kulevya baada ya kushindwa kuendelea na masomo.
Kuendelea na masomo.
Nani alikufundisha kutumia dawa za kulevya? Kwa sababu unajua haiwezekani tu mtu utoke unakotoka ufike uanze kutumia dawa za kulevya, ni ngumu sana.
Hapana, sikufundishwa na ni ile vishawishi tu na vijana na company niliokuwa nayo. Nilikuwa na company ambao ni watumiaji. Na tulianza kwenye bangi, na mimi nimewafundisha vijana wengi sana kuvuta bangi. Baada hapo ndo nilikuwa nimeingia kwenye, kwa sababu bangi nikaona kama silewi. Baadaye ndo nikaingia kwenye madawa ya kulevya ili kupata ile steam zaidi tunasema. Ndo nikawa nimetumbukia kwenye hili janga la madawa. Ndio.
Kwa hiyo baadaye kazi ilikuwaje?
Kazi kule Serengeti nilikuja kustopishwa kwa sababu ya ulevi. Nilikutwa nimelewa, nililewa sana siku hiyo, nikaanza kuwatukana wale mameneja wangu, ndo nikawa nimepewa lidanda naye huku natumia kule kule Bukoba, nikaanza tena kutumia madawa kulevya. Kwa hiyo nikawa kama nime give up kwenye, yani nikawa yani kama kuna giza mbele yangu, sasa nifanye nini? Maisha naona kama, kwa sababu watu niliosoma nao wengi nilikuwa nikutana nao, wengine wako mabenki wapi. Kwa hiyo ikawa inaniumiza. Sasa kwa sababu katika kuniumiza, badala ya kufanya katika negative, labda katika mambo ya manufaa, kwamba na wivu ule wa maendeleo, mimi nikawa kama nimesha give up, yani kwamba nimekata tamaa kabisa kwamba mi bana maisha yangu ndo kama hivi, yani kama nime give up kwenye maisha. Kwa hiyo nimerudi kule Bukoba nikakaa na mama, baadaye akaniuliza unataka kufanya nini tena? Nikamwambia sasa mama, mimi kwa kweli sioni cha kufanya, nitafutie tu kazi ya kufanya. Kazi ya kufanya huku natumia madawa utaweza? Nikamwambia mimi nikipata sasa hivi kazi situmii tena hayo madawa. Kweli akawa amenitafutia kazi mgodini Geita. Nikawa nimepata kazi pale, niliapply kwenye mambo ya service hotelini, lakini nikakuta kuna gap la kufanya store, nikawa nimewekwa storekeeper. Nimefanya store pale kwa muda wa mwezi mmoja. Baadaye sasa, kwa sababu nilikuwa na mimi naufungua container la chakula na la pombe. Sasa nikawa nimewekwa tena kwenye pombe, nikaanza kulewa. Siku moja nimeingia Jumapili, nikazidisha pombe sana mpaka nikazima mule kwenye container, nikakutwa na uongozi, nikachukuliwa nikaenda kupima vipimo, nikakutwa na pombe kwenye damu yangu. Basi nikawa nimefukuzwa tena kazi. Kwa hiyo baada ya hapo ndo maisha yangu yakawa ups and down, yani sieleweki. Nikawa ndo nikarubia kwenye madawa, mimi nikawa nimejiona ni ndo sasa ndo wa madawa kabisa.
Na una bahati kwa sababu ulikuwa ukifukuzwa kazi unahangaika tena unapata kazi. Kwa hiyo ulizima mpaka ukalala kwenye kontena la pombe lenyewe.
Kulala kwenye container la pombe ndio.
Aisee, wewe ulikuwa kiboko.
Yani sasa sijui nini, yani unaweza ukaona kama, lakini mpaka leo yani najutia.
Hey, ikawaje sasa baada ya kumefukuzwa kazi huna pa kushika, mama tena akaendelea kukupokea mwanae?
Aliendelea kunipokea kwa maana kwa sababu ndo mtoto wa pekee. Nikakaa naye. Baada hapo nikarudi tena Dar huku Dar, nikawa nimekuja Ubungo, nikaanza kuendesha mkokoteni pale Ubungo, yani form 5 mpaka kuendesha mkokoteni.
Kwa mama ulimwacha Mwanza?
Nilimwacha Bukoba ndo alipokaa anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi Wizara ya Ujenzi. Nimemwacha Bukoba, mimi nikaja huku. Sasa kumbe mama naye alikuwa anaugua, lakini alikuwa haniambii mimi kama anaumwa.
Mama alikuwa anaumwa ndani kwa ndani.
Ndani kwa ndani. Sasa alikuwa aniambii mimi kwa sababu yani alikuwa ananificha vitu vingi. Mimi nikiongea naye kwenye simu ananiambia tu, unajua kwenye simu huwezi kumjua mtu anaumwa au vipi. Basi siku moja ndo niko kule baada ya kutoka Ubungo nikawa nimekuja Tandapamba kule kwenye maskani ya kuvuta unga hii. Ndo nikawa nashinda kule, nikawa nikiongea naye ananiuliza huko unaendeleaje, lakini naambia mama maisha huku yani namficha, yani naendelea vizuri tu kwa sababu nilikuwa nikipiga debe na napata vile, kwa hiyo naona kama maisha napata hela ya unga. Kwa hiyo naye siku nyingine namdanganya labda mama nimeshikwa nitumie hela, nitumie hela. Kwa hiyo nikawa naona maisha ndo haya. Kumbe nikawa najidanganya mwenyewe. Mamangu siku moja ndo nikaja kuambiwa kule kwamba mamako amefariki, umeshatafutwa sana. Ndo nikawa nimerudi Mwanza tena. Mwanza wakamtoa Bukoba ndo akamleta Mwanza mama.
Pole sana.
Kwa baada ya hapo sasa ndo hapana, nilichelewa.
Uliwahi mazishi ya mama?
Yani siku ambayo napatikana mimi usiku, kesho yake ndo anazika na hakuweza kunisubiri. Mpaka leo najutia kitendo kama kile.
Na wewe ndio mtoto wa pekee?
Mtoto wa pekee kwa mama, ila hakuweza kunisubiri. Na anajua kwamba nilikuwa nimeshapatikana, ni wajomba ndo walifanya kitendo hicho. Kwa baada ya hapo sasa mimi kwa kweli nikawa kama nimeshakata tamaa.
Kwa hiyo mama alizikwa bila kuwepo mtoto wake.
Bila kuwepo mtoto wake. Ndio.
Unahisi nani ana makosa, mjomba au wewe?
Mimi naona sawa, mimi nina makosa, lakini na wenyewe kwa upande mwingine wana makosa, kwa sababu mimi nimeshapatikana siku ambayo bado hajazikwa, ilikuwa ni muda wa kusubiri tu kwamba wameshajua mimi kesho yake asubuhi napanda basi. Ilikuwa ni kitendo cha kunisubiri tu, lakini hawakusubutu kufanya hivyo.
Ulijisikiaje ulivyofika Mwanza mama amezikwa na wewe upo kwenye hali ya madawa na wewe ukufanikiwa kumzika mama?
Kwa kweli, kwa jinsi nilivyosikia, yani siwezi, yani nilihisi kama kuchanganyikiwa kwa kweli. Yani niliona sasa, yani uzito wa dunia wote ni kama unanielemea, yani nilikuwa naona kama kuna giza mbele, yani sawa naongea na mtu lakini mawazo yalikuwa yako pale, yani nilikuwa kama sasa kama niko katika hali ya kuchanganyikiwa kwa kweli, naweza nikasema ndio hali niliyokuwa nayo kwa kweli. Nikifikiria
Wanafamilia walikuchukuliaje baada ya kufika? Walikupa ushirikiano wote?
ushirikiano hapo hamna ushirikiano walionipa wote. Sawa tulikaa kwenye kikao, lakini mpaka vitu vyake kutoka Bukoba kuleta Mwanza hamna ushirikiano wote niliopata, wala mpaka pale kuja Mwanza yule mjomba wetu nyumba tulikuwa tunakaa kama ametufukuza pale, kwa sababu ndio ilikuwa nyumba ya familia, lakini tulifukuzwa pale kwamba twende kwa baba zetu nyumbani, hamna ulisi, ndio ilikuwa kauli yao. Kwa hiyo sisi tukawa hatuna pa kwenda.
Mama aliacha nini cha kwake?
Mama aliniachia boma moja liko Nyegezi, nalo niliuza nikavutia, nikaingia kwenye madawa. Aliniachia boma la nyumba, lakini kwa sababu nilikuwa sina, yani nilikuwa katika ile ile hali, kwa hiyo ni kitu ambacho yani sikuweza kukiendeleza.
Kwa kirahisi tu mama alikuachia nyumba ukavutia unga.
Ndio, na mafao yake yote na mafao yake nilipata, lakini hamna nilichofanya.
Ulifanyia nini?
Nilivutia unga
Kwa mafao ya mama yote alikuwa kama kiasi gani?
milioni 7 nilipata. Ndio.
Yote ukavutia unga.
Ndio. Ndio, na boma lile nilianza kutoa tofali kidogo kidogo nauza mpaka kabaki kiwanja tu. Baadaye ndo nikawa nimekiuza kile kiwanja kwa milioni 2. Ndio.
Nini sasa umebaki na kumbukumbu gani ya mama sasa?
Kwa kweli kusema ukweli sina kumbukumbu yoyote nilobaki nayo, na kitu ambacho kinaniumiza mpaka leo. Sina kumbukumbu yoyote kwa kweli. Mama, naomba unisamehe huko uliko.
Wewe na wajomba zako.
Mimi na makosa, lakini na upande mwingine na wao wana makosa.
Mimi sitaki kuhesabia hao makosa. Mimi nataka wewe ndio uwe na makosa. Kwa sababu wewe ndiye ambaye umejikosea.
Nakiri kwa hilo kweli nimejikosea. Nimejikosea kujitambua. Yani kwa kweli maisha yangu niliandaa maisha mazuri sana toka mwanzo, lakini sijui nini kilikuja katika maisha. Kweli naweza nikakiri kwa hivyo maisha yangu niliandaa vizuri sana, lakini nashangaa maisha nayo yaishi tofauti na niliyoyaandaa kwa kweli.
Katika maisha yako umefanikiwa kupata mtoto?
Hapana, sijapata mtoto. Sijapata mtoto. Nilikuwa na girlfriend wangu lakini alitoa mimba. Tuko wote bado tuko shuleni. Tuko wote Takwa pale.
Okay.
Ndio.
Kwa kama amepata ujauzito ameharibu.
Yeye ameharibu, ndio, kwa sababu wote tulikuwa bado wanafunzi.
Nani yupo karibu yako kwa sasa hivi? Toka mama amekufa, yaani unaishi maisha gani hapa Dar?
Maisha nayoishi naweza nikasema ni ya uteja kwa kweli, siwezi kuficha. Yaani sina mtu wa karibu, yani tofauti na wale mateja wenzangu, sio ndugu, sio nani. Yaani kila mtu naona amenipa mgongo kwa kweli. Na siwezi kusema labda nawalaumu kwa sababu ni mimi mwenyewe sijitambui. Kwa hiyo mtu huwezi kumlaumu kwa sababu mimi sawa, kuna ile group kuna wale magrupu ya shule kwamba tuliosoma pamoja, lakini wale mimi hawajawahi kunisaidia, lakini still yani walikuwa yani wanaulizia mimi niko wapi, lakini sasa tukiona nao wengi wanasema oya basi ueleweki. Sasa ueleweki mmeshanipa chance, hamna, hawajawahi kunipa nafasi yoyote. Sawa mimi naweza nikawa sasa nataka nibadilike, lakini nani ninayemface? Ndio maana sasa wengine wanasema kwamba hata chizi naye ana la kusema, japokuwa hamna mtu anayetaka kumsikiliza.
Kwa hiyo unawaambia nini rafiki zako ambao ulisoma nao?
Ndivyo ilivyo. Mimi nataka kuambia ni maisha, kwa sababu wote hatuwezi kwenda the same way, lakini still mtu anapoteleza sio kwamba ndo iwe sasa kwamba ndo iwe kwamba hii ndo kwamba mnapatia hapo kwamba nafasi kwamba huyu ya kumtenga labda na kumpa kisogo. Maisha huwa haendi hivyo jamani, tusaidiane tu, kwa sababu Nyie ndo mnanijua mimi, tumetoka katika sehemu moja, tumeishi maisha fulani ya shule. Nyie mnanijua mimi, haya maisha ya kuteleza na kuingia huku sio kwamba ndo inakuwa mwisho wa mtu, hapana. Mtu anaweza akabadilika na maisha yake yakawa mazuri.
Abasi, huu sio muda wa kuwatupia lawama watu, kwa sababu unajua jukumu la maisha yako yawe vipi ni la kwako mwenyewe. Unajua?
Ndiyo nalijua kabisa.
Unajua jukumu la kubadili maisha yako na kujiweka sawa ni la kwako mwenyewe.
Ndiyo.
Tukianza kuwatupia watu wengine lawama tutakuwa hatufikii malengo. Wewe unatakiwa upambane wewe kama wewe kwenye maisha yako. Alafu watu wengine wanakuja tu kuja kama nyongeza. Unafahamu ile? Tukianza kusema marafiki wa kuniona, wa kuniona, wa kuniona, wewe una mchango gani kwao? Mbona wewe huwatazami wao, si ndio? Kwa hiyo jukumu la kuingia kwenye madawa alikuwa nalo wewe, jukumu la kuharibu maisha yako. Unasema mwenyewe umepata mafao ya mama, ulikuwa na nyumba, ulikuwa ni vyote umeuza, umevutia unga. Sawa eh? Kwa hiyo watu wakisikia zile story wanaumia, wanaona kwa wewe kama vile unafanya masihara na maisha yako. Umeelewa basi?
Ndiyo nimekuelewa.
Kwa hiyo huna haja ya kwenda kulaumu watu wengine. Kikubwa ambacho mimi kwako kimenifurahisha ni kuendelea kumwomba mama yako msamaha. Hayupo na wewe lakini unaamini kabisa yuko na wewe. Ile kiimani unaamini yuko na wewe na anakutazama. Kwa unapomuomba mama msamaha, ukamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, mimi nafikiri inatosha sana. Wewe kuweza kupambana sasa kubadilisha maisha yako.
Ndiyo.
Basi, mimi napenda kuwauliza haya maswali. Umejuta?
Nimejuta sana na
Unanithibitishiaje mimi niamini kama umejuta na watu wengine ambao wanakutazama?
yani kuthibitishia ni pale
Nini kimekufanya ujute?
ni kwamba mpaka kufikia muda huu mimi sina chochote cha kujivunia, so marafiki, so familia, yani ina maana mimi ni kama vile nipo nipo tu, sina cha kujivunia chochote, na maisha yangu ndio andaa sio haya nao yaishi, kila siku najilaumu hiyo. Kwa hiyo nikikaa saa nyingine naona hivi kweli mimi ya basi nilikuwa naamka asubuhi naenda shule, nilikuwa napendwa na mama yangu kuliko kitu chochote, ndo naishi maisha kama haya. Kwa hiyo ninajuta sana nikiangalia, yani nikiangalia pembeni yangu watu ambao tulikuwa nao wana familia zao, wana watoto, wanaishi maisha, yani wanastahili yale maisha yanayostahili mtu kuishi. Sasa kwa nini mimi nakuwa najiuliza why me? Yani, kwa yani nakuwa najiuliza sana why me, kwa nini mimi? Sasa kama nimepata opportunity kidogo ndo nataka nithibitishe kwamba mimi nimeamua sasa, ndo nimeamua kweli, kwa sababu mtu hawezi kumlaumu bila kumpa opportunity. Mpe nafasi uone ataivuruga ile nafasi. Kwa hiyo mimi ndo nataka sasa nionyeshe kwamba kweli nimeamua kutoka moyoni baada ya kupata opportunity.
Umeamua kuachana na dawa za kulevya.
Ndio nimeamua kutoka kwenye moyo wangu kuachana na dawa za kulevya.
Kwa mimi ninavyokupa nafasi hii siipotezi.
Hapana, siwezi kuipoteza tena. Na kama yani sijui nisemeje kwa kweli, siwezi kuongea sana, nataka nifanye vitendo. Kwa sababu maongezi wanasema talk is cheap always. Kwa hiyo mimi nataka nithibitishe katika vitendo. Ndio. Ila nimechoka kuvuta madawa ya kulevya.
Umekutana na mikasa gani huko mitaani? Kwa sababu katika pitapita zenu huko mikasa ni mingi. Unakuta mwingine kapigwa, wengine wanavishwa tairi wanataka kuchomwa, wengine wako kwenye magereza huko. Wewe umekutana na mikasa gani ambayo unasema da, kweli mimi ya basi nimefikia hivi? Hebu niambie japo kwa faida ya watazamaji.
Mikasa nilokutana nao ni mingi sana. Nimeshakutana na mkasa wa kupigwa hivyo hivyo, alosto unatamani vitu vya watu. Mwanza pale penyewe nishapigwa sana mjini, nilikuwa t-shirt kwenye duka. Nishaenda jela sana magereza, nimeenda Segerea, nimeenda Butimba Mwanza. Kwa hiyo nimekutana na mitihani mingi mpaka leo siamini kama mimi ndo mimi bado nastahili kuishi. Sijui Mungu ana kusudio gani kuhusu mimi, lakini kwa mitihani nimeshapigwa karibia zaidi ya mara tatu. Unapigwa na raia, na kipigo cha raia nafikiri watazamaji mnakijua, huwa akiangalia unapigwa wapi. Kwa hiyo kwa zile 3 times nilizoepuka, yani sijui Mungu ana kusudio gani na mimi. Na vile vile sio Mungu tu, mpaka wewe dangu nikubali mimi kutaka kubadilisha maisha yangu. Mimi naona kama vile Mungu alikuwa na kusudio lake. Kwa hiyo mimi naona kama hii ni nafasi tena kwangu. Ndio. Kwa hiyo siwezi kuichezea, nimeshajuta sana. Siwezi kucheza.
Unalala wapi basi?
Tunalala Tandavamba kule kwenye mabanda ya kuuzia chakula ya mama ntilie kule, kuna yale mabanda usiku ndo nachukua boksi kwenye zile meza wanazolia zile za simenti ndo natandika unalala. Ndo maisha yangu yako kule Tandavamba. Ni maisha ambayo sio ya kuishi mwanadamu, naweza kusema maisha ya kuishi mnyama, kwa sababu ni maisha ambayo unaamka hujui ufanye nini. Yani kwa kweli sio maisha ya kuishi mwanadamu, basi tu.
Ndio nakolala kule sehemu inaitwa Tandavamba.
Sasa ukipona, si unajua utapona eh? Na mwenyewe umeamua, si ndio? Sasa ukipona, we ni kaka sasa hivi. Mimi nitakuja kuwa na wifi wa aina gani? Unapenda mwanamke wa aina gani? Ili nijue kabisa kwamba kaka yangu atakuja kuwa na toto la namna hii.
Mwanamke anayemtaka anayejitambua tu na mwenye hofu na Mungu. Mwanamke anayejitambua na mwenye hofu na Mungu basi.
Jamani mawifi mmesikia? Hana mengi. Yaani kwa hiyo wewe uchagui, si unataka mwanamke mwenye nywele hivi, si mwanamke bonge kama dada yangu, si miss, wewe uangalie hapa.
Hapana, hiyo siangalii. Mwenye hofu na Mungu na anayejitambua basi. Ndivyo.
Mwenye hofu ya Mungu na anayejitambua. Bas, yani mengine yote nyongeza tu. Kwa hiyo hata awe mrembo gani, yani hata wewe uangalie.
Hiyo mimi siangalii kwa
Na unapenda kuja kuona watoto wangapi?
watoto. Mimi nilikuwa napenda niwe na watatu.
Watatu.
Ndio.
Hujachelewa, una miaka 40, si ndio? Mungu akusaidia labda tuseme mwakani ukamaliza program, ukaoa miaka 41 ukapata mtoto, 43 fast fast ukapata, mpaka unafikisha miaka 45 unaweza kuwa umewafikisha wote watatu. Yeah?
Nitashukuru sana kwa hilo. Nitashukuru sana kwa hilo.
Nini cha muhimu sasa hivi Mungu akisema nataka kukutelemshia zawadi, zawadi gani ambayo wewe utaichagua? Yaani ambayo ni ya muhimu sana kwa sasa hivi kwenye maisha yako.
Zawadi kwa upande wa
Chochote tu Mwenyezi Mungu akupa ofa bwana basi hebu chagua. Nini cha muhimu kwenye maisha yako kwa sasa hivi ambacho ulikuwa unakiota wewe kipindi chote unazunguka zunguka mitaani? Nini ambacho ni cha muhimu ambacho unatamani Mwenyezi Mungu akutendee?
Mwenyezi Mungu, mimi naomba nijalie niwe na familia tu, ni mwenzi mama yangu mzazi huko aliko. Niwe na familia yangu, niendelee kumwenzi mama yangu huko aliko. Ni
Ikiwezekana umuite hata jina lako.
ndio plani yangu ilivyo. Nimuite jina lake kwa ajili ya kumbukumbu yake mama yangu.
Hebu toa ushauri kwa wadogo zako. Wakati wewe unasoma basi, wakati unasoma Kirumba, Takwa, uliwahi kupata nafasi ya kusikiliza mtu akizungumzia kuhusu athari za dawa za kulevya?
Ndiyo nishai kupata. Sio kuhusu mpaka ule mfano tulikuwa tunaona, kwa sababu mimi Kirumba ile tulikuwa tunakaa kwa kuna mateja wengi sana, tulikuwa tunaona tunatoka shule na nilikuwa sitegemei kama siku moja na mimi nitakuwa katika hii hali. Yani kwa hiyo anasema kwamba
Mbona umecheka hapo?
nimecheka kufikiria kwamba yani usimcheke, yani wanasema kuna ile kauli kwamba nani mamba kabla hujavuka mto. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijavuka mto, lakini siri nilikuwa namcheka mamba. Kwa hiyo ndio leo nikuta mimi leo mpaka leo
Kwa hiyo ulikuwa hutegemei kabisa kwamba na mimi iko siku nitakuja kuwa kama wale.
nilikuwa sitegemei, kwa sababu yani maisha yangu niliandaa kwa kitabu kama vile natoka shuleni. Kwa hiyo nilikuwa yani nimeandaa maisha fulani ambayo nitakayoyaishi, sio maisha yale nilikuwa nayaona, hapana.
Sasa mimi naomba utoe ushauri kwa wale watoto ambao wanakutazama wewe sasa hivi. Na wewe ukiwa unapita unakutana na watoto wanatoka shule, wanakutana na wewe, si ndio? Alafu na wengine wanakutazama kupitia Sober House TV. Hebu washauri wale sasa. Wewe ulikuwa ukipita unawakuta wale wakaka wanavuta. Sasa na wewe washauri wale. Pengine wale wakaka waliokuwa wanavuta hawakuwahi kukushauri wewe, kukwambia huu ulimwengu ni mbaya. Sasa wewe ambaye umeshaona huu ulimwengu ni mbaya, hebu washauri wadogo zako wale ambao wako huko mitaani na bado hawajaanza kutumia dawa za kulevya.
Wadogo zangu mnaoniangalia kwenye TV wanasema usimcheke mamba kabla hujavuka mto, na kuingia kwenye madawa ni rahisi sana kuliko kutoka. Cha muhimu tu focus kile unachofundishwa shuleni, usitamani vitu vya haraka haraka, maisha ya starehe haya, maisha ya kupata haraka haraka, hapana. Siku zote wanasema, ndio maana si Waislamu tuna usema, wanasema kwamba ina lama sabirina, kwamba wenye subira ndio wako na Mungu zaidi. Kwa hiyo
Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye kusubiri.
kusubiri.
Mashaallah.
Kwa hiyo nawahusia sana wadogo zangu, na msimuone mteja mtu ana wateja wanavuta madawa mkajua wote wameingia kule kwa kupenda. Hapana, wana sababu tofauti tofauti. Kama mimi ninavyokuambia, mimi sikuingia kwenye unga kwa ajili ya kupenda. Kwa hiyo yani ninachowahofia mimi
Ulipenda bwana, wewe ulianza kuvuta bangi uka tuachie hapo.
kwa hiyo ninachowahofia mimi, ninachowaasa yani mimi kwa kile mnachokipata shuleni au kama wazazi bado hapo, watumieni vizuri wazazi. Mimi mpaka leo najilaumu, yani naomba hata Mwenyezi Mungu amrudishe mama yangu japo kwa sekunde tu, yani nimuonyeshe mabadiliko yangu, lakini haiwezekani. Kwa hiyo bado mna nafasi ambayo mliko na wazazi wenu, au kama hata wazazi wameshawatangulia, jitahidi tu kufocus kwa sababu kuingia huku ni rahisi kuliko kutoka. Kwa hiyo mimi nawahusia sana Kwamba wote tulioingia kwenye haya madawa tukiingia kwa kupenda. Ndio.
Okay. Mimi na imani mmemuelewa. Samahani, Abasi ametoa ushauri wake na ninaamini kwa wale ambao hamjaanza kutumia dawa za kulevya mtakuwa mmempata na msithubutu. Huu ni mfano. Yeye mwenyewe amesema wakati anapita akitoka shule alikuwa akiwakuta waraibu wa dawa za kulevya mitaani wamekaa wanavuta, na hakuwahi kufikiria hata siku moja kwamba iko siku na yeye atakuwa ni mmoja wa wale. Lakini ghafla akaja kujikuta na yeye amekuwa ni mmoja wa wale, tena ikiwezekana amewazidi hata wale waliokuwa akiwaona pale mitaani. Mdogo wangu, watoto wangu wazuri, zingatieni masomo. Mambo mengine jamani yaacheni yawapite. Chukueni mifano ya hawa wakubwa zenu na muiweke kichwani. Dawa za kulevya hazionjwi. Yaani usithubutu kabisa kutumia dawa za kulevya kwenye maisha yako. Kwa leo jamani, mimi naishia hapa na imani mmejifunza pakubwa. Ninamchukua Abasi na muweka kwenye sober house ili aweze kuanza maisha mapya, kwa sababu amejuta. Amejuta na nyie ni mashahidi, ameumia. Ameshanitafuta hii sio chini ya mara 10, anakuja kunitafuta tu hapa sober house, sober house. Anafika namrudisha, anafika namrudisha, lakini leo nimesema no, kwa sababu siku ambavyo anazidi kwenda na anazidi kurudi hali yake inakuwa mbaya zaidi. Nikasema no, hapana, hebu ngoja nimsaidie ndugu yetu asije akajikuta kapotea alafu ikatuuma zaidi. Ngoja tumsaidie akae kwenye sober house aweze kujifunza zaidi na wengine. Jamani, usisahau kushare na wengine, lakini pia usisahau kusubscribe jamani. Hebu jitahidini kusubscribe channel yetu ili iwe na watazamaji wengi zaidi. Lakini pia tufollow kwenye mitandao ya kijamii, TikTok natumia Sober House, Instagram Pili Misana Sober House, WhatsApp napatikana kwa namba hiyo ambayo inapita hapo chini. Kama una lolote, una mchango, unataka kumsupport Abasi labda kwa sabuni na nini na nini, una nguo, una nini, nipigie kwa namba hiyo hapo. Kokote jamani, rafiki zangu wa Omani, Uingereza, Marekani na kokote duniani, karibuni sana. Tuweze kusapotiana ili tuweze kuwasapoti hawa ndugu zetu. Lengo la kuwaonyesha hivi vipindi na stori za hawa watu ili na nyie muendelee kujifunza na muone kumbe hili tatizo ni kubwa kwa namna gani na vipi basi mnaweza kuwaepusha watoto wenu na kujiepusha na nyie. Mimi niko kwenye biashara hapa. Niko kwenye kiduka chetu hapa, Mgamba, tuoneshe kiduka chetu. Kiduka chetu hapo tunauza bidhaa mbalimbali. Hiki ni kiduka cha mmoja wa vijana ambaye ameachana na matumizi ya dawa za kulevya. Yuko hapa kwenye Sober House. Baada ya kupona ameamua kuanzisha mradi wake hapa, anauza bidhaa mbalimbali, kwa sisi tunamsupport. Kwa hiyo mzazi akija kutembea, anataka sabuni ananunua hapa, akitaka peanut butter ananunua hapa, akitaka dawa ya mswaki ananunua hapa. Kwa hiyo kijana na yeye maisha yake yanaenda, amethubutu. Kijana mwenyewe yuko huko, hataki hata kuonekana, ila siku moja ataonekana. Basi asanteni, mimi nawapenda sana. Sober House TV, say no to drugs. Jamani, mimi naumwa na kifua, siko vizuri, yani kifua kinaniuma. Tutaonana wakati mwingine. One love.